Mtazamaji, bado tupo katika kanisa la Segerea ambapo bado wiki ya UKWAKATA ikiwa inaendeleza na maadhimisho ya sherehe ya jubilei ya miaka 25 katika mwaka huu wa 2024, ambapo kilele chake itafanyika siku ya tarehe 19 mwezi wa 5. Hapa nipo na wanakwaya mbalimbali ambapo wamejiunga kwa pamoja na kutengeneza jina la UKWAKATA wakileta wimbo mpya wa kuelekea siku hiyo ya jubilei. Nipo na wanakwaya wachache ambao wataelezea maandalizi waliyofanya mpaka kukamilisha kwa wimbo huu. Karibu.
Jina langu naitwa Deusi Tibaganjwa, ni mwalimu wa kwaya hapa Roho Mtakatifu Segerea. Ni mwanzilishi wa kwaya zilizoanza wakati zinaanza mwaka 2007, lakini kwa sasa hivi nahudumu kwenye kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mungu.
Leo tunaona ni umezindua wimbo mpya ili kuelekea kilele cha jubilei. Huu wimbo umechukua muda gani katika kuutengeneza mpaka kukamilika?
Wimbo tumechukua muda, kama unavyojua kuna mawazo yanakuja, baadaye yale mawazo yanafanyiwa kazi na kukusanywa historia kama tulivyo, kama tulitoka kiwango cha parokia ya Kipawa mpaka kufika hapa. Kwa hiyo ni hatua ndefu. Kwanza tumeanza kuimba kanisani, baadaye ukapendezwa, ulishindanishwa na nyimbo nyingine, lakini baadaye ukapendezwa na waumini, ukaonekana turekodi, na ndio tunaendelea kama wimbo wa chaguo wa Jubilei ya parokia. Yes.
Mmezingatia vitu gani katika kuandaa huu wimbo?
Katika kuangalia wimbo tumezingatia kwanza historia ya parokia, alafu na ukijua kwamba Jubilei ni shangwe. Ndio maana unakuta kwamba unaanza shangwe kubwa ni Jubilei miaka 25. Kwa hiyo hata mtunzi ilikuwa ndani ya mudi ya furaha kwamba ya Jubilei kijubilei. Yes.
Wazo hili la kuungana kwa kwaya zote ili kuanzisha wimbo mmoja ilikuwa wazo la nani labda, na kwa nini mliamua kufanya hivyo?
Ni kulingana na utamaduni ulivyo. Kwanza huko nyuma tulipoanza kwaya hizi ilikuwa ni kwaya moja. Alafu baadaye zikawanyika zikawa kwaya mbili, zikaongezeka na zingine na zingine. Lakini kwa sababu ya upendo tuliokuwa nao na mshikamano tuliokuwa nao na kwamba parokia ni ya kwetu moja. Kwa hiyo tukaona hatuna, zilikuwepo na nyimbo zingine zingine, lakini tukakubaliana wote kwamba tuchague wimbo mmoja ambao ni wa parokia, kwa sababu ni parokia mama ya kwetu pamoja na mapadri, waumini wengine. Basi.
Muungano huu ni kwa ajili tu ya jubilei au ni siku zote?
Hapana, ni kwa ajili ya siku zote. Kwa sababu yani ukisema kwa ajili ya Jubilei ni sawa na mzazi unawaita watoto mle pamoja siku ya sikukuu alafu baadaye mnatawanyika. Lakini kwa sababu sisi wote ni ndugu, ni baba mmoja, kwa hiyo tunaendelea, ni kitu kimo hicho. Jubilei pamoja ni pamoja na matukio mengine, sio kwa Jubilei tu.
Kwa katika kuelekea siku ya kilele, nini ambacho nyewe kwa chama chenu ambacho mmekiandaa kikubwa zaidi kuelekea siku ya kilele?
Pamoja na kuandaa nyimbo, kuna matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kijumuiya, kikanda, na waimbaji bado tunajiandaa kuendeleza ile furaha ya Jubilei mpaka kufikia siku ya kilele. Yes.
Unawaambia nini wanachama wa chama chenu?
Waimbaji naambia kwamba tuendelee kama kauli yetu mbiu inavyosema kwamba tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Kwa hiyo tuendelee kujiweka katika ile roho na kweli, yani usafi wa moyo na mema kwa ujumla, pamoja na waumini wote, pamoja na kuwakaribisha kwenye uimbaji popote mtu alipo. Kumwimbia Mungu inapendeza zaidi. Kwa hiyo niwaalike wote kwamba kila mmoja kumwimbia Mungu inapendeza zaidi. Tafuta kwa nafasi kidogo kumwimbia Mungu. Yes. Anasema kwamba kuimba vizuri ni kusali mara mbili. Kwa hiyo unapoimba unasali mara mbili. Sawa.
Asante.
Asante.
Shangwe kubwa ni jubilei, miaka 25, wanaparokia ya Segerea, shukrani zetu ni kwako Mungu wetu, hakika furaha.
Jubilei miaka 25, wana parokia ya Segerea, shukrani zetu ni kwako Mungu wetu. Hakika furaha, shangwe nderemo tunapoadhimisha
Mbughi TV ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Jacqueline Komba, ambapo nimeweza kukuletea matangazo mbalimbali ya kuelekea siku hiyo ya kilele cha Jubilei katika kanisa hili la Segerea, na umeweza kusikiliza na kutazama wimbo mpya ambao wameweza kuuandaa ni maalum kwa ajili ya siku hiyo ya Jubilei. Nikutakie tu wakati mwema, kwa heri.